Hii ni Ayo TV na leo tupo katika taasisi ya saratani ya Ocean Road kwa ajili ya kupata maelezo mbalimbali, na moja kati ya maelezo ambayo tunataka hapa Ayo TV kufahamu ni kuhusu kinachosemekana kwamba pale unapokuwa umefunga wakati wa kufuturu, ukifungua na kitu kigumu, unaweza ukapata saratani ya utumbo. Na tunaye Dr. Kihesa kwa ajili ya kutupa maelezo zaidi. Je, hii taarifa ni ya ukweli?
Asante sana watazamaji wa Ayo TV. Leo ni siku nzuri ambayo tunataka kuzungumzia hasa kuhusiana na tatizo la saratani ya utumbo mkubwa au wazungu wanasema ni colorectal cancer. Hasa tukija kwenye swali letu la msingi, amezungumzia mahusiano ya saratani hii na tabia zetu za ulaji wetu. Kama unavyofahamu, saratani inahusisha utumbo mkubwa. Ni saratani ambayo ina sababu au vitu hatarishi vingi. Kimoja ya vitu hatarishi ni mfumo wa maisha ambao hata ulaji ni sehemu ya mfumo wa maisha. Swala sio kwamba unakula nini, lakini pia mpangilio na utaratibu wa chakula unachokula. Tukizungumzia kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba watu wengi wana tabia ya kula vyakula hasa ambavyo vingine sio vigumu, ni kwamba vyakula ambavyo kila bila mpangilio maalum vinaweza vikahatarisha afya yako, ikiwepo saratani ya utumbo mkubwa hasa kwa siku za baadaye. Mathalani, tunazungumzia ulaji wa nyama nyekundu kwa wingi, matumizi wa vinywaji vyenye alcohol kama pombe inaweza kapelekea, lakini pia ukosefu wa kula mboga za majani, matunda pia nao inaongeza hatari. Kwa hiyo tunachozungumzia sio kwamba ni kukaa na njaa, lakini ni kuzingatia aina gani ya chakula mtu anakula.
Taarifa hii kupitia tulivyoiona kwenye gazeti inasema wakati pale wa kufuturu mtu kila vitu vigumu anapata, hiyo unaweza kukata. Anaweza, taarifa yetu tulivyoipata ni kwamba ukila vyakula vigumu unaweza ukapata saratani. Sasa tunataka ueleze vizuri, yani kwa hapo ni kweli kwa kipindi hichi?
Tunachosema kama saratani unafahamu, haya ni maradhi yasiyoambukizwa, na haya maradhi yanachukua muda mrefu mpaka yatokee. Kwa hiyo madhara ya kitu utachotumia leo unakuja kuyaona baadaye. Sio kwamba ukila papo kwa hapo hicho chakula ambacho sio salama unapata saratani ya utumbo mkubwa. Hiyo hapana, kwa sababu inachukua miaka 10 mpaka 15. Na sio ulaji tu wa chakula peke yake unasababisha, lakini pia lazima uwe na visababishi vingine. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia wananchi ni kwamba sio tu sababu moja pekee inapelekea, na saratani sio ugonjwa unaotokea kwa ghafla.
Kwa hiyo kwa kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale watu wanapoenda kufuturu wanashauriwa kwanza kwa kula vitu gani?
Kama unavyofahamu, swala la kufunga ni zuri kiafya, ya unaondoa sumu za mwili, pia inaweza kufanya mwili wako ufanye kazi vizuri, lakini kumbuka kwamba unakaa muda mrefu bila kitu tumboni. Kwa hiyo kuna hatari zake. Unaweza ukapata vidonda vya tumbo kwa sababu kunakuwa kunatengenezwa chachu nyingi. Kwa hiyo tunachoshauri mtu pale anapofuturu aanze kwanza kunywa kimiminika, chakula cha maji ambacho na tunashauri zaidi kiwe ni cha uvuguvugu, ili kuliandaa tumbo kabla akaanza kufukia vitu ambavyo ni vigumu ambavyo vinaweza kupelekea madhara kwenye njia yake ya chakula. Ili kuwezesha utumbo pia, kwa sababu umekaa muda mrefu bila kuwa na kitu, unauandaa. Alafu sio vyakula vigumu sana, ndio maana unaona hata tamaduni wanakunywa uji na kadhalika. Alafu baadaye na usile kwa wingi chakula kingi ili kuepusha na madhara mengine.